ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول ربنا جل في علاه وعظم في عالي سماه: ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة أليس في جهنم مثوى للمتكبرين. يقول العلامة الحافظ أبو الفداء إسماعيل بن عمر بن كثير رحمة الله تعالى عليه، يخبر تعالى عن يوم القيامة أنه تسود فيه وجوه وتبيض فيه وجوه. تسود وجوه أهل الاختلاف والفرقة، وتبيض وجوه أهل السنة والجماعة. أيها الناس، أنا سمع الله سبحانه وتعالى: ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله، na siku ya kiyama utakuja kuwaona wale ambao wameongopa juu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wujuhuhum muswadda, nyuso zao zina weusi, weusi uliokuwa mkali. Alaysa fi jahannama mathwan lilmutakabbirin, hivi haikuwa jahannam ni mashukio ya wale waliofanya kiburi? Akasema al-Hafidh Abu al-Fida Ismail bin Umar bin Muhammad bin Kathir al-Qurashi rahmatullahi ta'ala alayhi, anasema yukhbiru ta'ala an yawm al-qiyamah, anakhabarisha Allah subhanahu wa ta'ala kuhusiana na siku ya kiyama, annahu taswaddu fihi wujuh, kwamba siku hii ziko nyuso ambazo zitapigwa weusi, watabyaddu fihi wujuh, na ziko nyuso ambazo zitapigwa weupe. Kisha akasema rahmatullahi ta'ala alayhi, taswaddu wujuhu ahli al-ikhtilaf wal-furqa, nyuso ambazo zitapigwa weusi ni za wale walioleta ikhtilaf, ni za wale walioleta furqa baina sufufi almuslimin, ahlul bid'a wal ahwa. Kisha akasema watabyaddu wujuhu ahli sunnati wal jamaa, na nyuso ambazo zitapigwa weupe ni nyuso za ahlu sunna walioshikamana katika sunna za Rasul alayhi salatu wassalam, wakalazimiana na jamaatul haq aliyoisema Rasul alayhi salatu wassalam, aliyosema sahaba radhiallahu ta'ala anhu, aljamaa ma wafaqa alhaq wa in kunta wahdak. Ayuha an-nas ibadallah, i'lamu anna al-kadhib min kaba'ir adh-dhunub wal atham wa min akhlaqi al-munafiqin. Eleweni kwamba uongo ni katika madhambi makubwa na ni miongoni mwa sifa za wanafiki. Waqad ja'at an-nusus al-kathira al-mustafida fi at-tahdhir minhu wat-tanfir anhu, na zimekuja hadithi nyingi kutoka kwa Rasuli alayhi salatu wassalam katika kuwataka watu wakae mbali na uongo na wajiepushe na sifa hiyo, kwa sababu ni katika wanafiki. Thabata fi sahihain wa sunan Abi Daud rahmatullahi alayhim min hadith Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, يقول نبينا عليه الصلاة والسلام: إياكم والكذب، فإن الكذب يهدي إلى الفجور، وإن الفجور يهدي إلى النار، وإن الرجل ليكذب ويتحرى الكذب hatta yuktaba inda Allahi kadhaba. Iyyakum walkadhib, na kutahadharisheni na uongo. Anayesema Rasuli alayhi salatu wassalam, fa innal kadhiba yahdi ila alfujur, kwani uongo hupelekea kunako mabaya. Wa innal fujura yahdi ila an-nar, na mabaya yaliyoletwa na uongo humpelekea mtu aingie katika moto wa Jahannam, iyadhan billah. Fi hadha alhadith at-tahdhir min alkadhib, katika hadithi hii anatahadharisha Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kutokamana na uongo. Walkadhibu huwa al-ikhbaru bikhilafi alwaqi', na uongo ni kuhabarisha kinyume na uhalisia. Na imekuja makemeo makali katika hii hadith, anna ar-rajula la yataharra al-kadhib, ya kwamba mtu atapupia kusema uongo, ay yajtahidu fil kadhib wa yubalighu fihi wa yatakarraru minhu al-kadhib, atakuwa anapupia kusema uongo na anafanya jitihada na anavuka mipaka katika uongo. Wa yatakarraru minhu al-kadhib, bali hukaririka kutoka kwake uongo mpaka aandikwe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kadhaba. Yataharra al-kadhib, yajtahidu fi al-kadhib wa yubalighu fihi wa yatakarraru minhu al-kadhib fi aqwalihi wa fi af'alihi wa fi nuqulatihi wa fi shahadatihi wa fi kitabatihi wa fi hayatihi kulliha. Atapupia kusema uongo na atajitahidi kusema uongo katika nukuu zake, katika maandiko yake, katika ushuhuda wake, katika maneno yake na matendo yake, mpaka aandikwe mbele ya Allah kadhaba. Fayajibu ala almuslimin an yahdharu min alkadhibi kull alhadhar, ni wajibu kwa Waislamu wajitahadhari na uongo, tahadhari ya hali ya juu, kwa sababu ni katika sifa za wanafiki, bali ni miongoni mwa alama zao zilizokuwa wazi, kama alivyosema Rasuli alayhi salatu wassalam fi alhadith alladhi rawahu al-Imam al-Bukhari wa Muslim min hadith Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, yaqulu nabiyuna alayhi salatu wassalam, ayatul munafiq thalathun, idha haddatha kadhab, wa idha wa'ada akhlaf, wa idha atumina khan. Ayatul munafiq thalathun, alama za mtu mnafiki ni tatu. Ay min abraz alamatihim, ni katika alama zao zilizokuwa wazi zaidi. Idha hadatha kadhab, anapozungumza husema uongo. Na akaitaja al-Imam al-Bukhari na Muslim hadith kutoka kwa Abdullah bin Amr bin al-As radiyallahu ta'ala anhuma, yaqulu nabiyuna alayhi salatu wassalam, arba'un man kunna fihi kana munafiqan khalisa, ومن كانت فيه خصلة منهن كانت فيه خصلة من النفاق حتى يدعها. Akaongezea katika hadithi ya Abu Huraira anasema, wa idha khasama fajar, idha hadatha kadhab, wa idha wa'ada akhlaf, wa idha atumina khan, wa idha khasama fajar. Na pindi anapohusumiana, pindi unapotokea baina yake na mwenzake uhasimu, fajar, hufanya uovu katika uhasimu ule. Idha khasama fajar. Ayuha nnasu ibadallah, yajibu ala almuslimin, ni wajibu kwa Waislamu an yahdharu min alkadhib, watahadhari kutokamana na uongo, watahadhari kutokamana na kujipamba kwa mapambo ya wanafiki na kujipa sifa za kinafiki, kwa sababu ahlul ilm, ulama, al-allama al-imam Ahmad bin Abd al-Halim bin Abd al-Salam المعروف بابن تيمية الحراني رحمة الله تعالى عليه، anasema katika Majmuu al-Fatawa, الفارق بين المؤمن والمنافق هو الصدق. Kinachotofautisha baina ya Muislamu na mnafiq ni ukweli.
Ndio maana ahlul ilm as-salaf walikuwa wakiona kwamba uongo mujanibun liliman, ni sifa inayokwenda kinyume na imani, uwe muongo au uwe ni mu'min. Na ndio maana masalaf walikuwa wakitahadharisha watu kutokamana na uongo. Wakana yubghiduna alkadhib ashadda albughdh, wakiuchukia uongo chuki kubwa. Wayuhadhiruna min almunafiqina ashadda tahdhir, na walikuwa wakitahadharisha kutokamana na wanafiq na wenye kujipamba kwa sifa zao kwa tahadhari kubwa. Imekuja katika tarjama ya Rabi'i bin Hirash Al-Absi Al-Kufi rahmatullahi alayhi annahu lam yakdhib kadhbatan fi al-Islam, kwamba hajawahi kuzungumza hata uongo mmoja katika Uislamu. Wakala Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, man yakdhib yafjur wa man yafjur yahlik, atakayesema uongo atafanya madhambi na atakayefanya madhambi ataangamia. Wajaa an ba'd as-salaf annahu qala law kana al-kadhibu halala latarakahu tanazzuha. Imekuja kutoka kwa Harun ibn Hammad al-Baghdadi rahmatullahi alayhi, anasema lau uongo ungekuwa ni halali angeuacha kwa lengo la kujitakasa. Hivi ndivyo walivyokuwa masalaf al-awwal rahmatullahi ta'ala alayhim, kwamba walikuwa wakitahadhari na sifa hii. Fama baluka biaqwamin ja'alu al-kadhiba manhajan lahum yas'auna litahrish baina al-mu'minina al-muwahhidin min tariqi al-kadhib wal-ghish wal-khidaa' wat-talbis. Utawachukuliaje wale watu ambao wanaujalia uongo kuwa ndiyo mfumo wao, ndiyo manhaji yao, ndiyo daraja lao wanalosafiria kwa lengo la kufanya taharish baina sufufi almuslimin kwa kutumia njia ya alkadhib walkhidaa walghish waltalbis. Hadhihi min masalik ahli at-tahazzub wa hadhihi min taraiq ash-shaytan, hizi ni njia za kishaitani. Amepokea al-Imam Muslim ibn al-Hajjaj rahmatullahi ta'ala alayhi min hadithi Jabir bin Abdullah al-Ansari radiyallahu ta'ala anhu kwamba yaqulu nabiyuna alayhi salatu wassalam inna ash-shaytana qad ayisa an ya'budahu al-musalluna fi jazirati al-arab walakin fi at-tahrish bainahum. Hakika shaytan amekata tamaa, inna ash-shaytana qad ayisa, hakika shaytani amekata tamaa an ya'budu fi jazirati al-arab, kwamba hatoabudiwa tena na waswaliji katika jazira ya Waarabu, hawatomwabudu shaitan. Hili amekata tamaa, lakin fi tahrishi bainahum, lakini yupo shaitan katika kutia peke peke na fitna baina yao. Hadhihi min masaliki shaitan, ihdharuha. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Ayuha an-nas ibadallah, wa mimma yu'in ala at-takhalluf min al-kadhib at-taubatu ila Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika yale ambayo yatatusaidia kukaa mbali na sifa hii ambayo ni sifa ya wanafiki ni kutubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala taubatan nasuha. Kadhalika kulazimiana na wakweli aliyotutaka Allah subhanahu wa ta'ala tulazimiane nao. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enyi wale ambao mmeamin muogopeni Allah subhanahu, kuweni na wakweli.
Alladhina sadaqu fi aqidatihim, walladhina sadaqu fi af'alihim, walladhina sadaqu fi aqwalihim, wale ambao unaonekana ukweli katika akida yao, wale ambao huonekana ukweli katika akida zao. As-sidqu fil aqida yakunu bimulazamati sunna wajtinabi al-bid'a, wa yakunu bimulazamati at-tauhid wajtinabi ash-shirk. Ukweli katika akida ni kulazimiana na sunna na kujiepusha na bid'a. Ukweli katika akida ni kulazimiana na tauhid, kujiepusha na shirk. Ukweli katika matendo yakunu bimutabaqatiha lihuda rasulillah sallallahu alayhi wasallam, unapatikana ukweli katika matendo yaendane na uongofu aliyokuja nao Rasuli alayhi salatu wassalam. Wa khairul huda huda rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Ukweli katika maneno yaendane maneno yako na uhalisia. Hawa ndio aliyotutaka Allah subhanahu tuwe pamoja nao. Ittaqullah wa kunu ma'a sadiqin. Kadhalika ayuha nnas, katika anayosaidia ni kusuhubiana na waja wema. Anasema Rasuli alayhi salatu wassalam katika hadithi aliyotaja al-Imam al-Bukhari na Muslim kutoka kwa Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu ta'ala anhu, يقول نبينا عليه الصلاة والسلام: مثل الجليس الصالح والجليس السوء كحامل المسك ونافخ الكير، فحامل المسك إما أن يحذيك وإما أن تبتاع منه وإما أن تجد منه ريحا طيبا. Mfano uliopo katika mtu kulazimiana na kusuhubiana na mtu aliyekuwa mwema, sio mtu wa talbis, sio mtu wa khidaa, sio mtu katika watu wa alqalaqil walfitan. Mathalu aljalis as-salih waljalis as-su kahamil almisk, kusuhubiana na mwema mfano wake ni sawasawa na kusuhubiana na muuza uturi, hamilul misk. Imma an yuhdhiyak, ya imma takugaia, wa imma an tabtaa minhu, ya imma utanunua kutoka kwake, utachukua tabia zake, wa imma an tajida minhu rihan tayyiba, ya imma upate kutoka kwake harufu nzuri, ikugande harufu yake. Na kusuhubiana na kijana mbaya, kijana wa alfitan, kijana wa alqalail, kijana wa alqalaqil, kijana wa alqalqala, imma an yuhriqa thiyabak, ya imma azichome nguo zako ungue, wa imma an tajida minhu rihan khabithan, au upate kutoka kwake harufu mbaya, upate kutoka kwake sifa na silka mbaya, utasema vibaya kwa kusuhubiana na watu wa alfitan washurur walqalaqil. A'adhana Allah wa iyyakum min kulli fitan. Allah subhanahu wa ta'ala atukinge kutokamana na fitna. Ayuha nnas ibadallah, nusi anfusana jami'an biluzumi taqwa Allah was-sam'i wat-ta'a ولزوم السنة والثبات عليها وأن نتزود من العلم, ili tujiepushe kutokamana na haya mabaya ambayo Uislamu umekuja ukatahadharisha, bali ukayahesabu kama ni katika tabia za wanafiki aliyotutaka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tukae nao mbali. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi, wa sallallahu wasallam walhamdulillah.